Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu subhanahu wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah ولي الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم هو وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واتبع سنته إلى يوم الدين والنشور. أما بعد، قال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعزنا الله من النار. Waja wa Allah, tunayo haki ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukizitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake na sahaba zake na Waislamu wote ambao watakayeshikamana na mafunzo ya Uislamu, wakashikamana na Qur'ani na Sunna hadi siku ya Kiyama. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie mimi na wewe kupata mwisho uliokuwa mwema. Ndugu zangu Waislamu, ninaihusia nafsi yangu bila kuzisahau nafsi zenu, tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumuokope Allah, tujenge hofu yake Rabbul Izza wal Jalali. Leo tuzungumzie mada muhimu sana, mada ambayo inahusikana na wanandoa au wale ambao wanajiandaa kuingia ndani ya ndoa, awe ni mwanamke au ni mwanaume. Darsa letu la leo litakusaidia kuelewa baadhi ya mambo. Leo tunazungumzia adabul jimaa, adabul jimai wa hududi, adabu za tendo la ndoa na mipaka yake. Wewe ambaye uko ndani ya ndoa, ima mwanamume au mwanamke, elewa kuwa ndoa ni ibada na kila ibada ina sheria zake, na Allah Subhanahu wa Ta'ala la yastahi min alhaqi, Allah hana haya katika haki. Kila kitu Uislamu umekifunza.
Ikiwa Uislamu umetoa mafunzo hadi mafunzo ya kuingia adabuni na kutoka, adabu za kuingia chooni na kutoka, utasikia adabu ya kusoma Qur'ani, utasikia adabu ya kuingia ndani ya nyumba yako. Nyumba ni yako, lakini kuna adabu ya kuingia na kutoka. Utasikia kuna adabu ya kuingia msikitini na kutoka msikitini. Iweje pakosekane adabu ya tendo la ndoa, ambao ni moja katika ibada, ni moja katika sababu za Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwaleta viumbe vyake. Allah Azza wa Jalla, malengo ya kuleta watu duniani, mwanamke na mwanaume, ni kutengeneza nasaba na ukoo. Huyu ni mtoto wa fulani, na huyu mtoto hawezi akapatikana ila pamepatikana mwanamme na mwanamke, kisha wakafanya tendo hili. Kumbe wewe unayenisikiliza, ikaa kwa makini. Yako mengi makosa ambayo wanamme wanayafanya katika tendo la ndoa. Yako makosa ambayo yanafanyika kwa wanawake kwenye tendo la ndoa. Kumbe inawezekana unayafanya bila kuyafahamu. Ni fursa nzuri kwa wewe mwanandoa au wewe ambaye unatarajia kuingia katika uwanja huyo wa ndoa ukayafahamu kabla, au wewe ambaye uko ndani ya ndoa ukasahihisha pale ambapo ulikuwa unakosea. Adabu ya kwanza ya jimai, ya tendo la ndoa, ni ikhlasu niyati lillahi azza wa jalla fi hadha al-amri, ni mtu kuitakasa nia yake kufanya tendo hilo la ndoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mja wa Allah unuie tendo hilo la ndoa kwa kuhifadhi nasaba, ije ni nasaba ya halali. Ufanye tendo hilo la ndoa kwa kunuia kuwa mimi nafanya tendo hili kwa kujiweka mbali na haramu, sitaki kuingia kwenye uzinifu, ndio maana mimi nafanya tendo hili. Ikiwa utafanya tendo hilo kwa sababu ya kujaza ulimwengu, Allah akuruzuku mtoto, ukafanya tendo hilo la ndoa kwa kuwa sihitaji mimi kufanya haramu, elewa kuwa majura, utalipwa ujira, utalipwa malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa nia yako ilikuwa nia nzuri ya Allah kuepushe na majanga ya uzinifu. Ndio maana umeoa ili upate tendo lenye baraka, tendo lenye ujira, kinyume cha wale ambao wanayafanya hayo kwenye njia ya haramu. Adabu ya kwanza, weka nia, hiki kitendo nachokifanya nakifanya ni wajhi llahi subhanahu wa ta'ala. Adabu ya pili ni wewe mwanaume na wewe mwanamke kutanguliza kabla ya kufanya tendo la ndoa, muanze mulaaba. Mulaaba ni kuchezeana. Usimuingilie mke wako bila maandalizi, muandae mke wako. Haya ni moja katika mafunzo ya Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallama.
Aliwafunza maswahaba zake kabla ya kufanya jimai, kabla ya kufanya tendo la ndoa, wawaandae wake zao, muandae sawasawa, awive. Wanawake wanashindana maumbile. Yuko mwanamke ambaye ukimwandaa dakika 3 tayari. Wako wanawake unaweza ukamwandaa dakika 15 ndio anakuwa tayari. Wako ambao sampuli ya 3 unaweza ukamwandaa kwa dakika 30. Wako ambao wanaandaliwa hata dakika zaidi ya 45. Ni wewe kaka yangu ujue sampuli ya mwanamke ambaye unaye. Yuko katika sampuli ya kwanza, dakika 2-3 tayari kashawiva. Au yuko katika sampuli ya pili, 3 mpaka 15 unamuandaa. Usichoki, hakikisha ameandalika vizuri. Haya ni mafunzo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na hii ni moja katika majanga ya ndoa. Malalamiko ni mengi kwa wanandoa. Wanaume hamuwaandai vizuri wake zenu, na hii inawaletea shida, inawaletea maumivu wanawake. Muokope Allah subhanahu wa ta'ala. Kijana, kama unajua sampuli ya mke wako ni namba 3, bimaana wale wa dakika 40 ndio anaandaliwa, anza kumuandaa tangu asubuhi na vimeseji vya mapenzi, vimeseji vizuri vitamu vinaanza kumtengeneza mwanamke kuanzia saikolojia kichwani hadi moyoni, hadi damu zinatembea, akili yake yote tayari kashajua leo kuna tukio muhimu, leo kuna mechi nzuri, mechi yenye baraka, mechi yenye faida kiakhera na kidunia. Anza kumwandaa. Kama unajua sampuli ya mke wangu ni katika sampuli ya dakika 3 au 15 au 45, lazima. Haiwezekani uishi na mwanamke miaka 2, 3, 5, 10 bado haujasoma nyakati zake, bado haujajua sampuli yake. Wewe unakuwa bado haujaelewa malengo ya ndoa. Ndugu zangu Waislamu, tayari mwanamke ameshaandaliwa, alhamdulillah, kashawiva, alhamdulillah. Lazima katika maandalizi uzijue zile nafasi muhimu. Akiguswa hapa, alhamdulillah, atapiga kelele. Ziko nafasi katika viungo vya mwanamke vikiguswa sawasawa, vikachezewa sawasawa, inakupunguzia muda na dakika za kumwandaa. He, subhanallah, unaishi na mke wako miaka 5 bado hujajua nafasi gani nikimchezea anawaka zaidi, tansio inapanda, koneksio inapanda, bado hujajua. Wewe hujajielewa. Ndugu yangu, usichukulie tendo la ndoa kuwa ni pastime. La, tendo la ndoa ni ibada na inaitakikana watu wasome, waelewe. Lazima umuelewe mke wako. Si kila mwanamke akiguswa kwenye matiti ndio anapandisha connection. La, wako wengine kwenye matiti kawaida tu, kama ungelikusa hata kwenye nywele. Wako ambao ukiwagusa kwenye masikio dakika 2 tayari anaweza hata akamaliza kwenye masikio.
Wako ambao ukiwagusa kwenye nywele, nywele tu tayari ana msisimuko ambao si wa kawaida. Ni wewe uzitest zile sehemu, utakaposikia fasia ambapo umegusa akatetemeka, akanguruma, akabadilika, basi ujue ni hapo. Na dada zangu, niwape usia mdogo, si kila mwanaume ni mzoefu wa hayo mambo. Wakati mwingine mfunze huyo, ndiye mume wako huyo, mfundishe, mwelekeze, mwambie hapa ukinigusa hapa naweza nikakupa urisi wangu wote. Mwambie, mfundishe huyo, ndio baba watoto wako, ndiye ambaye umemchagua katika mamilioni ya wanaume. Si kila mwanaume ni hodari, wengine huenda ndio mara yake ya kwanza, hajui hayo. Wanaume wengi hawafunzwi. Sawa? Kumbe inakubidi dada yangu umuelekeze, muelekeze huyo ni mwanafunzi, wewe ndiye mwalimu wake. Sasa ndugu zangu Waislamu, tayari kashawiva huyo mwanamke, umemwandaa sawa sawa. Adabu ya tatu, an yaqula hina yati ahlahu bismillahi allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitani ma razaqtana. Hii dua anaisoma mwanaume ni bora zaidi, kwa mwanaume ni wajibu. Hata mwanamke anaweza akaisoma, lakini kwa mwanaume ni bora zaidi kuitamka dua hii pindi kabla sehemu hazijakutana, anza kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillah, Allahumma jannibna shaitani, Allah tukinge na shaitani, tuweke mbali na shaitani. Wajannibi shaitani ma razaqtana, na utuweke mbali na shaitani, na uweke mbali shaitani kile ambacho utakachoturuzuku. Anasema Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallama, yule ambaye atakayetamka dua hii kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamruzuku mtoto na alisema dua hii kabla ya tendo, basi shaitani huyo hatomzuru, shaitani hatomzuru mtoto huyo. Kumbe sisi wenyewe wazazi ndio chanzo cha watoto wetu kuzurika. Ikumbuke hiyo dua ni moja katika adabu muhimu, ni moja katika mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad. Kaka yangu, usiingie kwenye tendo hilo bila kusoma hii dua. Dada yangu, unaweza na wewe kuisoma, hakuna shida yoyote. Adabu ya nne, yajuzu lahu itiyanu almar'a, inajuzu mwanamme kufanya tendo la ndoa na mke wake kwa staili zote. Kwa staili zote inajuzu. Staili ziko nyingi sana. Allah subhanahu wa ta'ala akitupaka uhai, akatujalia uhai, iko siku tutazizungumza hizi staili na faida zake. Ziko staili ambazo ni nzuri na zinapendeza na zina faida kwa wanandoa. Inajuzu. Uislamu haukumnyima mtu hadi kwenye tendo la ndoa. Ingia kwenye staili ambayo unayoitaka, kama ni mbele, kama ni nyuma, lakini uzingatie nafasi aliyoikusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe ametupa ruhusa ya kutumia staili zote kwa kuzingatia sehemu aliyokusudia Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo ni sehemu ya mbele. Allah anasema nisaukum harusul lakum, wake zenu ni mashamba yenu. Faatu harusakum, waingilieni Bimaana ingia katika mashamba zenu mnavyotaka, anna shi'tum, mnavyotaka, ingia katika mashamba yenu mnavyotaka, lakini pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha, pale ambapo panatoka mbegu ambayo ni mbele, sehemu ya mbele, ni haram mwanamme kumuingilia mke wake sehemu ya nyuma panapotoka haja kubwa, haram na ni laana. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema amelaaniwa mwanamme atakayemuingilia mke wake sehemu ya nyuma, amelaaniwa. Na kwenye hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema watakapokamatwa mwanamme na mwanamke wamefanya kitendo cha kaumu Lut, iwe ni mwanaume na mwanamke, iwe ni mwanaume kwa mwanaume, iwe ni mwanamke kwa mwanamke, wanafanya kitendo hicho, faqtulul fa'ilu wal maf'ulu bi, waueni mwenye kufanya na mwenye kufanyiwa, wote wauawe. Kumbe ruhusa hapa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala akakuruhusu wewe mwanaume ni ruhusa ya staili. Waendee wake zenu kwa staili zote ambazo unazifahamu, lakini nafasi ile ile aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Adabu ya tano, haijuzu. Mtume sallallahu alayhi wasallama amekataza mwanamme kufanya tendo la ndoa kisha akamuacha mke wake bado hajamaliza. Mtume sallallahu alayhi wasallama ametahadharisha, hakikisha wewe mwanamme mke wako amemaliza ndio umalize. Kwanza yeye amalize ndio umalize. Na hivi ni vilio vingi sana. Wanaume wengi hawawarizishi wake zao. Wanawake wanapiga kelele kweli kweli, hawarizishwi na wanaume zao. Inawezekana sababu ni wao ndio chanzo, na wakati mwingine sababu zikawa ni kwa sisi wanaume hatutaki kuongeza ujuzi katika tendo la ndoa. Tendo la ndoa ni sanaa. Mwanamke anaweza akarizia kushinda njaa. Mwanamke anaweza akarizia kuvaa nguo moja mwaka mzima, lakini wallahi thumma wallahi, mwanamke hawezi akarizia mwanamme ambaye hamtoshelezi kwenye tendo la ndoa. Hawezi. Ndoa nyingi zinabomoka, ndoa nyingi zinasambaratika, mashtaka ni mengi, wanaume hawajitumi kwenye tendo la ndoa. Nini? Wanaume wengi bado hawajajua kuwasoma wake zao. Bado inakubidi wewe mwanaume ujue mke wako anachukua muda gani. Si vibaya ukaweka hata saa, ukaona leo nimemaliza kwa dakika ngapi, amemaliza kwa dakika ngapi. Weka saa, utajua kumbe mke wangu kwenye dakika 7 anakuwa ameshamaliza, kwenye dakika 15 huyu anakuwa amemaliza, kwenye dakika 30 anakuwa amemaliza. Kila mtu, kila mwanamke ana resistance yake. Kuna mwanamke kwenye dakika 3 tu tayari kashamaliza, kashatosheka, dakika 3 tu. Kuna mwingine dakika 20, kuna mwingine hata saa nzima bado hajamaliza. Sasa ni wewe mwanamme uelewe mke wako yuko katika sampuli gani. Huyu anayekawia inakubidi wewe umuandae kwa muda mrefu. Na hawa wanawake wa dakika 3 Kwa zama hizi ni wachache sana. Dada zangu, natoa nasaha kwa ulimwengu ambao leo tumo ndani. Jihifadhi na ujichunge. Acha kuharibu system ya maisha yako. Wanawake leo wanapiga kelele, waume zao hawawatoshelezi. Mara nyingi ni wale waliocheza mechi mingi kabla ya ndoa. Amekutana na mwanamme wa dakika 5, kakutanana tena na mwanamme wa saa nzima, kakutanana na mwanaume wa saa 2. Huyo ameshazoea mechi nyingi tena za kimataifa. Ni vigumu atakapopata mwanamme ambaye si mzoefu kumridhisha. Badilikeni dada zangu, kuna maisha baada ya ubinti, kuna maisha baada ya kuenjoy. Utahitaji ndoa. Bilahi alaikum, unampata mwanaume ambaye yuko chini ya kiwango cha wale wanaume wote waliokupita, wale wanaume wote waliokuchezea. Umekutanana na maumbile tofauti, umekutanana na warefu, ukakutana na wafupi, ukakutana na wanene, wote umekutana nao. Mungu anakubariki, anakupa ndoa ambayo hailingani katika wale uliowapita nao. Hii ndio madhara, na watu hawataki kuambiwa ukweli. Moja katika sababu za wanawake leo wanapiga kelele ni hayo, kakutanana huko na vijana. Leo vijana wanatumia vitu vingi sana ili aonekane ni rijal, wanakunywa vingi, wanapaka vingi ili aonekane ni mwanaume wa shoka. Anakwenda dakika 45, saa moja, saa moja na nusu, raundi ya kwanza, raundi ya kwanza saa 1 na dakika 45. Na huyo kijana anahitaji afanye raundi 3. Ikiwa raundi ya kwanza imemaliza saa 1 dakika 45, raundi ya pili itakuwaje? Bimaana kijana yuko juu yako dada yangu kwa masaa matatu. Masaa matatu unampata mwanaume zoful hali, hazowei hayo, nguvu zake ni zile za nature, za natural, hazowei. Ni dakika zake 5, 10, njo mwisho huyo amejikaza, amemaliza. Wewe bado. Yeye anafika kwenye dakika 10 njo anataka kumaliza, wewe njo unaanza kuhisihisi, kalazalaza kanaanza kuja, yeye ameshamaliza. 10 ni nyingi. Waulizeni wanasayansi, kinachotufelisha sisi dini hatutaki kuisoma, hata dunia yetu hatutaki kuifuatilia. Someni sayansi. Mwanaume rijal, mwanaume rijal, huyu ndio tunasema mwanaume rijal. Kwenye tendo la ndoa ni dakika 3 mpaka 7 kwisha, 3 mpaka 7 kwisha. Mengine kuanzia 7 mpaka kupanda ni mtu kulinda heshima ya ukoo. 7 mpaka kupanda ni kulinda heshima ya ukoo. Waulizeni wanasayansi, utamu wa tendo la ndoa ni raundi moja tu ya kwanza, ndio utamu wa tendo la ndoa. Mengine 2, 3, 4, 5 ni kulinda tu heshima tu, lakini utamu wa tendo la ndoa ni raundi ya kwanza. Katika ile raundi ya kwanza, jitahidini wanandoa, uhakikishe mke wako amemaliza na wewe umemaliza. Hayo mengine ni kulinda tu heshima. Nina mume kweli kweli, 3, 4, 5. Lakini usisahau baba kuwa kuna maisha baada ya tendo la ndoa. Leo kijana wa miaka 20 hana uwezo wa kusimama kwenye swala dakika 40. Hana hata uwezo. Leo tizama, mtizame nguzo za misikiti, tizama vibambazi vimechafuka nini, watu wote hawana uwezo wa kuikaa msikitini bila kuegamia.
Kuweni makini. Wengine hana hata uwezo wa kunyanyua bidoa ya 20 litre aitoe hapa ipeleke kwenye 20 metre, hana. Tuko tunapoteza watu. Ndugu zangu Waislamu, adabu nyingine, ikiwa mwanamme atafanya tendo la ndoa raundi ya kwanza, thumma arada an yauda ilaiha, kisha akataka kurejea tena, kurudi tena game, arudi raundi ya pili au ya tatu, adabu inasema faliyatawaddaa, inamlazimu, inapendeza atawaze kwanza, kisha ndio arejee kwenye raundi ya pili. Na haya aliyafundisha Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam katika hadithi rawahu Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ikiwa mmoja wenu atahitaji kuongeza au kurudi tena tendo la ndoa, basi inapendeza atawaze kama uzu wa swala, ndio arejee. Kwa nini? Utakaporejea, na hii ni siri kwa wanandoa, ikiwa unahitaji kurejea tena nguvu zirudi, Mtume anatupa siri, tawaza kisha endelea na tendo. Kwanza tawaza, umemaliza raundi ya kwanza, umepumzika na unahitaji tena kuongeza, uende utawaze kisha urejee. Mtume anatuibia siri hiyo. Ni moja katika sababu za kuongeza moral na nguvu. Ndugu zangu Waislamu, nyingine adabu baada ya tendo la ndoa inatuwajibisha watu kukoga janaba. Waislamu wengi wengi mimi nasema hawajui kukoga janaba. Wengi hawajui kukoga janaba. Na ukitaka uhakikishe kuwa hawajui wengi kukoga janaba, uliza Waislamu msikitini, kila mtu ataleta fatwa yake alivyoambiwa na mwalimu wake na shekhe wake. Utazikutana ikhtilafati zaidi ya 20, kila mtu analeta vyake. Na wakati ghuslul janaba, kukoga janaba, ni moja katika mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Yajuzu liman wajaba alayhi alghusl an yanama, inajuzu kwa yule ambaye amefanya tendo la ndoa na mke wake kisha akawa ima amesikia uvivu wa kwenda kukoga, anaweza akalala na janaba yake hadi alfajiri, mfano kabla ya swala akakoga akaiendea swala. Inajuzu mtu kulala hivyo, lakini yustahabu lahu an yatawaddaa kabla naumihi, inapendeza atawaze kabla ya kulala. Usilali hivyo hivyo na janaba, tawaza kisha ulale, inapendeza. Haya aliyafanya Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallama, sio aseme ni mambo yamezuka. Kayafanya Mtume, alilala na janaba, akatawaza, akalala, akaamka kabla ya swala ya fajiri, akakoga janaba, kisha akaenda msikitini. Ndugu zangu Waislamu, ni haramu, moja katika mambo ya haram ni mwanamme kumwingilia mke wake yuko katika siku zake au katika damu ya nifasi. Na haya Allah subhanahu wa ta'ala ameyatahadharisha na akakemea, ni haramu. Mashtaka ni mengi wanaume, kuweni makini. Na wadada zangu, jifunzeni jambo. Hata kama uko katika siku zako, mwanaume anaweza akatamata akapata starehe. Kilichoharamishwa ni ile sehemu, bimaana tendo la ndoa ndilo limeharamishwa kama uko katika hedhi au damu ya nifasi, hicho ndio kimeharamishwa. Lakini mengine, starehe zingine zote inajuzu. Mwanaume anaweza akastarehe na akaenjoy kweli kweli na akafurahi bila tendo. Ni wewe jifunze, elewa, usimnyime mume wako starehe kisa uko msiku zako. Hapana. Amka dada yangu, ilinde ndoa yako. Wako wanaume ambao hawezi akavumilia siku 7. Kuna wanawake wanaingia katika hali yao siku 7. Kuna mwanaume hawezi akavumilia akabaki hizo siku 7. Hataki kuongeza mke kwa sababu uwezo hana, na hataki kuzini kwenda nje ya ndoa yake. Hasa wewe ikiwa utabaki hivyo hivyo kama ulivyo na akili hizo hizo, bado haujapiga hatua, unataka kumsababishia huyo mwanaume atereze na aanguke kwenye majanga. Kumbe jifunze sampuli za kumfurahisha mume wako hata kama uko katika siku zako. Ndugu zangu Waislamu, tunamalizia darasa letu la leo. Anasema moja katika adabu, anasema yajuzu lizauji alazlu, inajuzu kwa wanandoa hasa mwanamume kama hahitaji kuzaa wala si haramu, inajuzu kumwaga nje, inajuzu. Kwenye hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhuma anasema kunna na'zilu ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa tunafanya azli, bimaana ni mwanamume na mwanamke wanapofanya tendo la ndoa, pale ambapo anahisi zinataka kutoka anachomoa na mwaga nje. Hiyo ndio inaitwa azlu. Walikuwa wanafanya wakati wa Bwana Mtume Muhammad maswahaba, na wanakwenda kumwambia ya Rasulullah, tunafanya hivi tunafanya hivi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kuwakataza. Hiyo ni dalili kuwa al-azlu inajuzu, lakini ndugu yangu haibadili makadara. Unaweza ukafikiri umechomoa, kumbe zimemwagika. Usije kesho ukamwambia mke wangu hii mimba si yangu, mimi nilikuwa namwaga nje. Inajuzu. Asije mtu akaniuliza sasa, ustazi, kama inajuzu hivyo, je, mtu akitumia mfuko kwenye lugha ya Kifaransa condom, sina hukumu sawasawa na azlu? Vyote malengo sikuziwia mimba, kwa sababu azlu malengo ni mtu asibebi mimba, ni mwanamke asibebi mimba, ndio malengo. Una mtoto mdogo wa miezi 5, hasa hautaki kumfatisha kwa miezi 5 au kwa mwaka. Mimi nahitaji mtoto wangu Ni wazidiane miaka miwili mitatu, sawa. Acha nifanye azlu, niwe na mwaga nje, sawa, maadamu kuna madhara. Sasa mimi huko naona shida, napata tabu, mimi nataka nitumie kondom. Je, hivi? La, azlu na kondom hukumu yake iko tofauti. Wanasayansi wanatuzungumzia, wanasema katika kondom kuna madhara makubwa. Kwanza kile kijifuko, kile kimpira kina madhara, na mafuta ambayo yamo ndani ya kondom yana madhara. Mafuta ambayo yamo ndani ya kondom yana madhara, na wengi wameathirika hadi watu kuumwa kansa, wengine mpaka nguvu za kiume kupungua, wakawa kabisa hawana uwezo. Kondom. Kuweni na tahadhari ndugu zangu Waislamu. Hizi ni moja katika adabu aljimai. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe na atujalie tuyaweke kwenye vitendo. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant wa nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa sallallahu ala sayidina Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.